Tunashukuru Mungu ambaye ameturuhusu kuwa tena hapa katika mchana wa leo. Wiki mzima ambayo imepita hatukuwa pamoja, lakini Mungu ametujalia tena neema leo siku ya Sunday ili kwamba tuwe pamoja na tuchangie tena neno la Mungu pamoja. Hakuna kitu ambayo inaweza kutusaidia katika maisha yetu isipokuwa neno. Wiki ambayo imepita tumejifunza juu ya msingi, kujenga msingi. Na tulisema ya kwamba katikati ya wajengaji wote aliye mkuu ni Mungu. Yeye ndiye mjengaji. Yeye ndiye anayejenga msingi ya maisha ya kila kilicho hai leo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila mwenye pumzi na alisifu jina la Bwana, maana ni yeye ndiye aliyetufanya sisi tuwe. Na wakati ambapo tupo tunahitaji kumwambia Mungu asante, sababu wewe ulinifanya mimi niwe. Sababu ya ile yeye alikuwa mjengaji wa kwanza. Na tukasema ya kwamba katika kujenga kwake alijenga manyumba mawili. Jengo la kwanza ilikuwa mbinguni pamoja na nchi au dunia. Hapo Mungu akajenga hiyo nyumba, na ndani ya hiyo nyumba akatia vyombo mbalimbali, akapamba hiyo nyumba ambayo aliyojenga. Na tukasema ya kwamba msingi ambao alijengea kuhusu mbingu na nchi ilikuwa ni neno la Mungu, maana yote ilifanyika ni katika neno la Mungu. Tukasoma versi ambayo ikatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, naye alitoka kwa Mungu, na vyote vilifanyika ni katika yeye. Yaani yeye ndiye msingi, huyo neno. Huyo neno tukasema ya kwamba ndiye Yesu Kristo. Neno ni Yesu, na Yesu wakamweka kuwa jiwe kuu la pembeni wakati wa kujenga msingi. Tukasema ya kwamba Yesu akakamatwa na Mungu. Mungu ndiye alimkamata Yesu akamtia kwenye msingi, kwenye fondation, ili kwamba kila jengo ambalo litawekwa juu ya msingi ule haiwezi katikisika, sababu Yesu anakuwa ndani ya msingi ule. Na tukasema ya kwamba nyumba ya pili alijenga mwanadamu, akamtengeneza mwanadamu, alitumia mikono, alifanya kazi ya kumjenga mwanadamu. Tukasema ya kwamba akamjenga mwanadamu kama vile nyumba yake ya pili kwa maisha yake, akajenga mwanadamu ili kwamba mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba sisi ni mali ya Mungu, yaani ndani yetu muna mali ya Mungu. Mungu ameweka tresor, kuna akiba ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Na ndipo tukasema ya kwamba alipomtengeneza mwanadamu alichukua picha yake akaweka pembeni, akamtengeneza mwanadamu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, yaani mwanadamu afanane pamoja na Mungu. Tukasema ya kwamba haizuru sura yoyote ile ambayo inaweza kuwa katika dunia. Kunaweza kuwa mzungu, kunaweza kuwa Mspanishi, kunaweza kuwa sijue Muhindi, kunaweza kuwa mtu mweusi, kunaweza kuwa kila aina ya sura katika dunia, lakini zote zinafanana kwa sura ya Mungu. Ndipo tukasema ya kwamba haipo vizuri wewe kuharibu au kuchafua sura ya Mungu, kutukana sura ya Mungu, kusema vibaya kwa ajili ya sura ya Mungu, sababu aliyemtengeneza, aliyemjenga, yeye alimfurahia, akamjenga jinsi alivyo. Na ndipo tukasema ya kwamba mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu, na huyu alitengenezwa katika msingi wa pumzi, akatia pumzi ya uzima ndani mwake, ili kwamba hiyo pumzi iwe motee ya kumpeleka huyu mwanadamu, iwe motee ya kuzunguka pamoja na mwanadamu, ili kwamba mwanadamu awe na muda ya kufanya huduma kwa ajili ya utukufu ya Mungu, ya kufanya kazi kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu ni chombo cha Mungu ambaye Mungu amemtuma katika dunia. Wakati Mungu anatuma mtu katika dunia, amemtuma kwa shabaha, amemtuma ili kwamba ule mtu awe ushuhuda wa maneno ya Mungu katika ulimwengu na katika mataifa. Haiko kwa bure tumeumbwa.
Na ndio maana Mungu ana wivu sana kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu asipofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anaona vibaya. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba ni shangwe mbinguni kwa mtu mmoja kama akitubu, kama mtu akirudia, ambaye alikuwa amepotea akirudia tena na kutubu dhambi zake. Mbinguni wanafanya sherehe, mbinguni wanafurahia, sababu kupata mtu ambaye amepotea sio rahisi, maana yeye Mungu ndiye anajua. Sisi wanadamu tunaweza kufurahia kupotea mtu. Sisi wanadamu tunaweza kufurahia ule mtu atoke kwa hii kanisa, hatumpendi, atoke. Mungu ataleta watu wengine. Mungu yeye ambaye aliyemtengeneza huyu mtu, Mungu ambaye aliyemjenga huyu mtu, yeye anajua jasho ambayo alitoa kwa kumtengeneza huyu mtu. Haujue mali ngapi ambayo Mungu aliweka ndani ya ule mtu. Wakati mmoja Nabii Elisha, wakati Nabii Elisha yuko anaenda, watoto wakatokea. Nabii Eliya tafadhali, watoto wakatokea wakaanza kumcheka juu ya kipara. Walipomcheka huyo akanungunika ndani ya moyo wake, na aliponungunika ndani ya moyo wake, nadhani nitatumia tu mtu haya.
Hiyo hiyo kamba naona huwa anasumbua mtu sana.
Mara moja mbweha wakatoka ndani ya pori na wakakuja wakararua wale watoto. So Mungu anathamini kazi ya mikono yake. Mungu anafurahia kazi yenyewe yeye alisumbukia. Mwanadamu hawezi kujua thamani yako. Mwanadamu anaweza kukukwaza wakati wote. Mwanadamu anaweza kutoa maneno ya kuoza ndani ya kinywa chake. Mwanadamu anaweza kukutupia mishale kusudi uumie, lakini Mungu ambaye alikutengeneza, yeye anajua thamani yako, yeye anajua kwenye alikutosha. Mungu anahuzunika mbinguni. Ndiyo maana Biblia inasema akwazaye na akwazikaye wote ni katika ile sehemu la moto. Yaani na wewe mwenyewe ulikuwazi, Mungu atakupiga. Na wewe mwenyewe umekwazika ukashindwa kutubu, na wewe utaenda kwenye moto. Baadaye akasema yule ambaye anayekosesha mmoja ya wadogo wangu anastahili kufungiwa jiwe na kutupwa kwenye vilindi vya maji. Yaani Mungu hapendi mtu ambaye ataangusha mwingine. Usiwe chombo cha kuangusha mtu ya Mungu. Usiwe chombo cha kufurahia maanguko ya mtu ya Mungu. Hapana kujiona ya kwamba mie tu ndio mtakatifu. Hapana kujiona kwamba mie tu ndio siangukake. Maana Mungu angelikamata video ya maisha yako ya kule ndani ambayo sisi wanadamu hatuone, na akaitia kwenye ekra, kwenye kibambazi. Hapo ndipo watu watakutambua na watajua shida zako za kiroho. Lakini wewe bado hauwezi ukatuambia, maana kila mtu anatakaka ajioneshe kuwa ndiye ameokoka au ndiye anakuwa mtakatifu kupita watu wengine. Lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Angalia jinsi Mungu ana upendo mkubwa kwa ajili ya mwanadamu. Tukasema juu ya msingi, Yesu ambaye ni msingi, Bwana akamuweka akamtia yeye awe msingi. Na wakati yeye anakuwa msingi, tukasema ya kwamba ndani ya kila kitu kenye wewe unaweza kujenga ndani ya maisha yako, inabidi unajenga kwenye msingi wa Yesu. Yesu ndio akuwe chini ya fondation, yeye ndio uanzie yako kazi. Kila kitu ambao unaweza kufanya mdunia, uangalie kama faida ya Yesu iko ndani ya kile kitu. Kila kenye unaweza kufanya, hapana kuifanya kwa ajili ya sifa za wanadamu. Kila chochote ambacho unaweza kufanya, hapana kuifanya sababu watu wananiona. Kila chochote unachokifanya, hapana kukifanya kusudi upendwe na watu. Kila chochote unachokifanya, hapana kuifanya kusudi wakupigie mikono. Kila chochote unachokifanya usikifanye kwa sababu watu wakunyangule wakubebe kwenye kipoi. Lakini kila chochote unachokifanya uifanye kwa Kwa ajili ya hiki ambacho ninakifanya. Iwe nyumba, iwe gari, iwe kazi, iwe kwenda kwenye soko, iwe kila kitu, ile projet enyewe uko unapanga kwenye kichwa, umemshirikisha msingi. Yeye ndio msingi, yeye ndio fondation ya kila kitu. Mbele ya kuplani kila kitu, anza kwanza msingi wa Yesu. Yesu ndio akuwa msingi ndani ya kila kitu. Hapana kuangalia watu watasema nini. Unajua kama mtu angelianguka kwenye dhambi, anaogopaka kusema kwenye watu wiko. Niende nisimame pale mbele ya watu na niambie watu kama mimi nilizini, watu watanizomea, watu wataniona kama mie njoo mwenye dhambi. Wewe ile yenyewe unakuja kufanya, unakuja kuifanya ni kwa msingi wa Yesu. Watu waseme, watu wasikuheshimu, lakini Mungu atakuheshimu wewe, sababu moyo wako umekuwa mali yake. Ndipo tukasema ya kwamba vyote na vifanyike katika msingi wa Kristo. Tukasema yote, tukasoma versi ambayo inatuambia kwamba vyote ni halali, lakini sio vyote vinastahili. Vyote ni halali. Dunia Mungu ameumba. Unatembea kwenye pori, kunakuwa miiba, kunakuwa milima, kunakuwa mabonde. Kila kitu Mungu amekiumba kiko katika dunia. Vibaya na vizuri vyote viko ndani ya dunia, lakini sio vyote vinafaa kwa mtu ya Mungu. Yaani mtu ya Mungu ana mipaka ya vitu. Mtu ya Mungu hawezi kuangalia vile dunia iko natembea, lakini mtu ya Mungu anaangalia vile Yesu iko natembea na dunia, sababu yeye ndio iko kwenye direction, yeye ndio iko naongoza, alafu wewe ubakie nyuma yake, angalia jinsi Yesu yuko anaongoza. Dunia mnajaa vitu. Pima kujaribu kitu kimoja. Kamata mtoto mdogo umuweke pembeni ya nyoka, hiyo nyoka haiwezi kamuuma. Mtoto mchanga ukimweka pembeni ya nyoka, nyoka haimuume. Kwa nini? Sababu vile vyote viko chini ya oda ya Baba aliye mbinguni. Mungu akipenda nyoka ikuwe adui yako, itakuwa adui yako. Na Mungu akipenda nyoka isikuwe adui yako, haitakuwa adui yako. Siku moja nilisema hapa ya kwamba sehemu za huko kwetu kulikuwa nafasi ya mlima, maombi ya mlimani, na hiyo ilikuwa ndani ya jiwe kubwa, grot. Na ile jiwe kubwa ndani mlikuwa nyumba kubwa, mule ndani muko nafasi kubwa ya maombi, na Mungu akateua hiyo nafasi, na waombaji wakaenda wakateua, wakaombea, ikakuwa nafasi ya kwenda kwa maombi mlimani. Lakini ndani ya ile jiwe kulikuwa kunabakia nyoka kubwa pamoja na chui. Na hizo nyama mbili ni nyama za hatari ambazo zinauma, zinaua. Wewe ukifika kwenye maombi, kama unafika na dhambi, zile nyama hazitoki ndani ya ile chumba, inabakia mule. Lakini kama umefika umetengeneza vizuri, utakutana nyoka anachomoka, anakuachia nafasi. Chui naye anachomoka, wanaenda kukaa pembeni kwenye pori, wanangoja siku zenye utamaliza kule. Mungu ndio atawaambia bao bakuye, baingie tena bachunge ba polisi. Kila kitu mdunia iko kuoda ya Mungu. Na ndio maana nilisema hapa ya kwamba Mungu ameweka maneno ya uzima ndani yetu. Ndani ya ile maneno tunaweza ombea mgonjwa anapata uponyaji. Tunaweza kuambia Mungu inua huyu mtu na atamuinua. Naweza ambia Mungu umponye huyu kilema na kilema atatembea. Sababu gani? Sababu maneno ni Mungu. Mungu amebakia ndani yetu. Sababu yeye ndiye msingi, amebakia ndani yetu. Tukasema ya kwamba usiige dunia. Kila kitu kenye unaona unakamata, kila kitu unaona unarukia. Hapana kuiga dunia, lakini uangalie Mungu ndani ya hivi vitu ambavyo ninaifanya. Kuna utukufu ya Mungu. Kama kila jambo unaweza ukifanya, angalia, mimi ni Mkristo, nimeokoka, hii nguo ninaweza kuvaa inaweza kumfurahisha Mungu?
Au namna nilivyo mimi, tabia hii ambayo niko nayo inaweza kumfurahisha Mungu? Watu hawawezi kukuona. Unaweza ukafichama hata ndani ya nyumba, unaweza kubakia hata ndani ya giza, hakuna mtu ambaye anakuona, lakini wewe na Mungu, wewe ndio utaangalia vile uko unazungumza na Mungu, na vile utafanya vitamrudishia Mungu utukufu. Haina maana watu wakutambue. Unajua kuko mtu ambaye anafanya dhambi, wakati anafanya dhambi anaweza ambia watu mnitafutie temwe, yule mwenyewe aliniona tu vile niko na zini, njoo mwenyewe mumulete. Mkimuleta tu anashuhudia vile nilizini, mie nitatengeneza. Haina maana ya kutafuta mashuhuda, haina maana ya kutafuta matemwe, lakini wewe peke uko temwe ya maisha yako. Unajua yenyewe inafanya inaweza kumfurahisha Mungu au haiwezi kumfurahisha Mungu. Maisha ya Ukristo ya kanisa, tunahitaji kumuonesha Mungu watu wamjue Mungu. Sasa ukimjua Mungu hautaogopa macho ya watu. Ukimjua Mungu utamheshimu Mungu. Ukimjua Mungu utamtukuza Mungu kila kona enyewe utapatikana ndani, sababu ndani yako muna msingi wa Yesu. Acha tuendelee. Luka sura yake ya 6 mstari wa 48. Injili ya Luka. Mtu mmoja msomaji mzuri atusomee hapo Injili ya Luka sura yake ya 6 48. Mtu mmoja atusomee hapo. Mwalimu, sijui kama umepata.
Luka sura 6 na mstari wa 48. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Endelea pale 49.
Na 9 na kenda. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya
Aris.
ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Amen. Injili ya Luka inatuambia kuhusu ujengaji au ujenzi. Nasema kuna aina mbili ya kujenga ambayo wametuonesha hapa. Kuna yule ambaye aliyejenga akachimba shimo mrefu, akafanya safari ndefu, udongo, akachimba udongo. Alipochimba udongo akafika mpaka kwenye mwamba, kwenye jiwe. Wakati alifika kwenye ule jiwe, ule mwamba, ndipo akajenga msingi wake ya nyumba, akajenga. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hata upepo, hata iwe mvua ya namna gani, ikifika kwenye ile nyumba ambayo imejengwa kwenye ile mwamba, haiwezi katikisika. Mjenzi wa pili anasema yule ambaye anayejenga juu ya udongo, na Biblia ingine inasema juu ya mchanga. Yule ambaye anayejenga juu ya ile udongo, juu ya ardhi, yeye nyumba yake haisimame, haikaze. Upepo ikikuja mara moja inaiangusha. Na Biblia inasema maanguko yake.